Hapana, mimi sijai kuitwa. Mimi sijai kuitwa. Na nafikiri hata lile gazeti ukiliangalia halijaandika kwamba tumeitwa. Limeandika kwamba mkurugenzi wa TAKUKURU kama atatuhitaji atatuita kirafiki, kizalendo, ili zile information ambazo tunazo tumwambie, lakini sio kwamba limeandikwa kwamba tumeitwa au tukaitwa. Mimi nimemuuliza na Lugola, hamna mtu ambaye ameitwa.
Na je, mkurugenzi wa TAKUKURU akikuita utakuwa tayari kutoa ushirikiano na kujaribu kuwaeleza kile ambacho unakifahamu?
Ndio. Sasa mimi si mzalendo bwana. Kama mzalendo kwa vile ninavyovijua baadhi yake na vinavyozungumzwa zungumzwa kwa wananchi nitawaeleza, alafu wao watafanya utafiti wao wa kina kwa sababu wao ndio wataalamu. Lakini kwa vile kama mwakilishi wa wananchi ninavyovifahamu au ninavyovisikia au ninavyovijua au vile ambavyo vimefanyika kwenye eneo langu au hata kwa nchi nzima ambavyo najua hapa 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 vinataka uchunguzi, nitakwenda kwa sababu lazima nitoe ushirikiano.
Kuna swali lingine Malongo?
Labda ulivyosikia hizo taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba umeitwa, zilikushtua kwa kiasi gani?
Hizo taarifa hazikunishtua kwa sababu nilisoma lile gazeti la Mwananchi, nimesoma gazeti ya Nipashe, sikuona kwamba kuna sehemu imeandikwa kwamba wameniita. Sijaona na sijaitwa. Na hawakuandika kwamba wataniita labda kwa sababu ya chochote kibaya. Walisema kwamba kama tuna shida naye tutamuita kizalendo, na wao wanatafuta vyanzo sehemu tofauti. Kwa hiyo hata wakiniita ni moja ya vyanzo vyao, kwa hiyo hawatofanya vibaya.
Mbali ya kwamba sasa ni romance, sio taarifa za kweli kwamba mmeitwa, lakini unahisi ni kwa kiasi gani labda taarifa kama hizo ama hizo rumors ambazo si za kweli zinaweza zikawatia hofu baadhi ya wabunge kutoa maoni yao bungeni?
Hatujaitwa. Wabunge hakuna atakayepata hofu, mradi usitoke nje ya utaratibu. Kwa sababu mimi hapa mchango wangu wote ulifuata hotuba ya rais, na nilikuwa ninasoma na nukuu kitabu cha hotuba ya rais. Kwa hiyo hamna hofu yote, kwa sababu hata neno mafisadi liliandikwa kwenye kitabu. Kwa hiyo hamna hofu ya aina yote. Mwenye hofu labda awe fisadi kweli, lazima atakuwa na hofu. Yani wa kunitisha mimi? Wa kunitisha hayupo huyo. Yani nitishe nini sasa?
Umetaja mafisadi, unataja maslahi ya watu.
Sawa. Sawa mimi
Pale umesema kuna watu, wewe ulisema kwamba nyinyi wabunge msiangaliwe sana, waangaliwe watu wengine kwa sababu nyinyi hamna hela na waliopo walio na hela wapo kwenye mifumo, ndio mafisadi wenyewe.
Sasa unajua sijaona chochote mtu anifatefate, labda kuntisha, labda mtu, unajua mtu, kuna mtu mwingine anaweza labda aanze kukufatafata kwenye biashara zako labda hivi siku zote wewe uko clean, lakini aanze kukuchafua sasa hivi unasema huyu anafanya nini? Ananifatafata. Lakini mpaka sasa hivi niko vizuri kwenye taasisi zote za serikali na za watu binafsi na raia. Na unajua ninaposema fisadi, na maana fisadi ni mtu ambaye anafanya vitu vyake naye kwa kuhofia, naye anakuwa mwoga. Kwa hiyo sio rahisi kwa mtu mimi niliongea hapa alafu anifuate. Kama anataka kunifuata kwa njia nyingine labda hivyo, lakini hamna shida. Kwanza ujue kabisa ilani ya Chama cha Mapinduzi inapinga ufisadi, wizi. Twende kwanza kwenye ilani. Hiyo ni ilani ya chama, sawa? Na sisi tulikuwa tunachangia hotuba ya rais. Na katika hotuba ya rais yeye ndo mtu wa kwanza ambaye anasikitika na ameongea kwa masikitiko. Ukiangalia katika ule ukurasa wa 37 kwenye hotuba yake ambayo mimi nilichangia. Kwa hiyo sisi kama bunge kila mtu alikuwa anaangalia wapi mahali pa kuchangia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niliona sehemu gani ambayo ya kumsaidia rais katika hotuba yake, na sio yeye, kwa hao watu wa chini. Kwa sababu kama rais hawezi akawa na macho ya kuona kila kona, angalie watu hao milioni 60 wote, huyu kafanya hivi kafanya hivi, hapana. Anatakiwa apate wasaidizi. Na hata kwenye wasaidizi sio lazima tu labda ni TAKUKURU, hapana. Kuna vyombo vingi ambavyo vinaweza vikafanya vikamsaidia, na sio lazima vile vyombo vya ulinzi na usalama, hata viongozi wa sehemu mbalimbali wanatakiwa wasaidie. Wao wanaweza katoa taarifa, kwa sababu hata TAKUKURU kama naye hawezi kupata chanzo kile, naye hawezi kufanya kazi, lakini lazima aambiwe mahali hapa na hapa. Lakini watu wengi wanatakiwa wakemee humu ndani ya bunge, ili hata kama vyombo au hata kama kuna mtu ambaye amejificha pale atapata uoga akiona watu wanaongea ongea pale, hasa wabunge. Hata kama maki TAKUKURU hawezi kufikia watu wote, kwa sababu haina watu hao wa kumfikia kila mtu. Lakini kama wabunge wakiwa wanalipigia sana ili kelele, Kwa hiyo hata wale wengine wanataka kufanya ufisadi, wanataka kufanya nini, na vyombo vingine na watu wengine watakuwa wazi na wao watashtuka. Lakini tukiendelea kukaa kimya, hao mafisadi wataona wako kwenye njia nyeupe tu ya kuendelea kupiga.
Mwisho kitu kama hivyo ama
Sio kwangu mimi tu michango yangu, hata wabunge walioko hapa. Kumbuka hili ni bunge lao la kwanza. Hawa ni wabunge wazuri sana, wabunge wenye ueledi wa hali ya juu na wabunge wa zamani wapo. Kwa hiyo bado michango ni ile ile tu ya kibunge ambaye haivuki mipaka, na mimi sijawahi kutoa kamati ya maadili kwa sababu hata ninavyochangiaga vyote huwa nasimama kwenye ukweli. Na miaka 20 bungeni lakini sijawahi kuitoka. Nimeingia bado kabisa, ni hata sielewi humo, lakini ndio hivyo. Na nimekaa kwenye chama changu kwa vyeo vingi. Nimekuwa mwenyekiti wa chipukizi, nimekuwa kamanda wa kata, akaja marehemu Dr. Juma alikuwa makamu wa rais wa Zanzibar, akaniambia wewe sasa hata kwenye kanuni haipo, akanipa wa jimbo. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo naelewa kwenye chama chetu kwamba kipi cha kuongea ni kipi ambacho sio kizuri, na naelewa ilani yetu kwamba nayo inapinga ufisadi. Kwa hiyo sitoki nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama sisi ndo tunayekaa kimya, basi wenye matatizo sisi, sio chama. Sababu chama hakijawahi kumzuia wala hakuna kiongozi yote wa chama ambaye anaweza kuzuia usizungumzie habari ya ufisadi. Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais amezungumzia uwajibikaji na utawala wa sheria, na amezungumzia kwa baadhi ya watu. Kwa kweli katika nchi yetu hapa amezungumzia habari ya watu wabadhirifu wa fedha ambazo zilikuwa ziende kwa wananchi, zinyanyue maisha ya wananchi kama yeye lengo lake linavyotaka. Lakini na amezungumza kwamba kuna baadhi ya watu wako mafisadi. Nasema katika nchi hii sasa hivi mafisadi hawa sio wanapiga kidogo, wanapiga kiuhakika. Ni walaji na ni walafi, na wanafanya vitu kama wananchi wa sasa hivi hawana elimu. Lazima tufahamu sasa hivi ukienda sehemu yoyote, hata kama kwenye kijiwe cha bodaboda, utamkuta mtu wa chuo kikuu, utamkuta form 6, utamkuta form 4, utamkuta darasa la 7, utamkuta na sio soma. Wakikaa pamoja pale, wakianza kuongea, watu wanakuwa wako university. Kwa hiyo hawa watu sio hawaelewi. Utakuta mtu yuko serikalini ana GPA labda ya 2 point, labda 0.5, alafu yule ambaye yuko bodaboda ana 4, alafu huyu jambazi anamtuma bodaboda yule wa GPA ya 4, nenda kapeleke misumari pale, peleka hapa, alafu huyu naye mjanja anajua mshahara wake. Kwa hiyo lazima tujue hizi sheria za TAKUKURU kama ziko kidogo zimelegea, walete basi tuzibadilishe. Watu kila sehemu wanajenga jenga majumba nini, hakuna watu wanaona. Na tusizungumze sisi hapa kama bunge la CCM ambayo tuna uchungu, tuzungumze ya leo. Je, tunayozungumza ya leo tunajifurahisha ya leo? Je, ya 2030 nayo tunayasahau? Tukizungumza ya leo tujue kuna mbele huko, kuna 2030. Je, tunakwendaje kwenye chaguzi zetu? Kwa hapa tulikuwa tunamuomba mheshimiwa, na sio mheshimiwa rais, kwa sababu mheshimiwa rais, urais ni taasisi. Hata kama rais anajitahidi vipi, lakini hawa watu wa chini yake wanamsaidiaje? Wanayaona haya mambo yanayofanyika, hawa watu wa chini wamekaa kimya. Hata mimi mfanyabiashara sipendi ufisadi wala sipendi wezi, kwa sababu mimi nafanya biashara kwa miaka mingi, nahangaika, nanunua hichi, nafanya hichi, kinakuja kijitu kinaiba, kinaingia kwenye biashara yako. Unakingoja kifilisike, lakini kwa sababu kitafilisika tu, lakini tayari kimesha kuzuru ndani ya miaka 5 miaka 6 kwenye ile biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwona kabisa kwamba unahangaika sana na umeanza vizuri sana kwenye masuala haya. Sasa tunakuomba kama umeanza vizuri kwenye masuala ya kuangalia watu wezi wa nchi, maki tusikae hapa tu tuna kazi ya kusema sisi sisi sisi, kwenye watu wezi wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeanza vizuri na tumeona umeita wale watu wa maadili na watu wa sehemu nyingine. Watu wa maadili sio wanakuja kwa wabunge. Mbunge mimi nakutana na pesa ya serikali wapi? Sikutana mahali popote. Lakini nyinyi mawaziri na watu wa chini yenu mnakutana na hela ya serikali. Kwa hiyo kama hapa kama ni vibaka basi ni huko kwenda huko chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeanza vizuri na mimi nakupongeza na uendelee hivyo hivyo, na umerudisha angalau imani Kwa wananchi, mumsaidie Mheshimiwa Rais. Rais hawezi akawa anaangalia mwizi yuko Gairo halmashauri, akaangalia yuko sijui Bukombe, akaangalia yuko Rorya, akaangalia, haiwezekani kitu kama hicho. Na muwe mnafuata ushauri wa kitaalamu, kama tuna vyombo vyetu vya usalama na ulinzi ambavyo vinahusika kwenye masuala ya ushauri, chukueni ushauri, muangalie. Maana sababu wananchi wa sasa hivi sio wajinga, wanajua kabisa hili jengo la fulani, hiki kitu cha fulani, huyu yuko serikalini ni mwizi aliyokubuhu. Na wengine tena wanaenda hata hawana aibu, utakuta wananunulia watu mshikaki, wananunulia nini. Kama hamna wengine, njoo mimi nitawaandikia wezi wote, maana yake na mimi ni usalama wa taifa kujitegemea, nipo hapa, msio na wasiwasi. Lakini nakwambieni katika kitu kinachozungumza, na ndio maana mama amekizungumza hapa, anataka usaidizi kutoka kwa wasaidizi wake, na ndio maana Mheshimiwa Rais alikizungumza kwa uchungu sana. Je, wasaidizi wake mnafanya hizo kazi? Na huko mawaziri msikae tu hapa mnangoja nani atakuwa rais baada ya 2030 nani. Hata sisi huku nyuma, mimi nilikuwa naongea na Maganga. Maganga yuko hapa. Maganga atakuwa maana hata mimi na troti. Maana lazima tujue, msikae huko tu. Kila huyu anataka hichi anataka. Hata sisi huku nyuma tulikuwa tuna troti. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Jafari hapa. Yuko mwingine hapa anataka waziri mkuu. Tutatoa 2030, msio na wasiwasi. Tutakwenda huko. Lakini cha mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze, unafanya kazi nzuri. Naomba hapo hapo na timu yako wote, na najua katika timu yako wa mawaziri mlioko sasa hivi wengi ni wazuri, ila muangalie huko chini. Hata hapo wabunge hao wengine usione wapigi kelele na waingia kichwani, wanajua ninachokiongea na wanakielewa. Utikienda sehemu fulani utakuta jumba la fulani, jumba la fulani. Kuna mmoja hapa alijenga jumba akaandika kabisa na jina lake, fulani Tower. Jamani, sasa huko tunafanyaje? Na sisi mnatupa kazi ya ziada. Mtu anayekupenda atakwambia ukweli. Mtu mnafiki atatoka hapa atapiga debe, akitoka huko nje tunaenda vibaya.